Hey, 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 power.
News and current affairs in brief.
News time.
Ni aje wasee, hapa hivi nimeunganishia riba za mtaani Sheng News ni mbichi na zimeiva. Unadikodiwa na Muhando. Hii ni stage yako ya power ya Sheng na kupeleka na mtaani, riba zina happen mtaani. Wacha kwanza nianze na huko Kibich mazee, this January tumepelekwa na Riang. Kuna mayouth huko hivyo wamebonda, kuna mzae wa nyumba kumi huanga na watoanisha. Ati ukiwa na mraa, ukiwa na mboka, wana walk through anadai zake za macho. Wakasema mazee enough is enough. Walimkuta war, ilibidi mambanga wamecome through wakamsave, lakini alikuwa amegandila kutosha. Na hebu sikia bwana jiroroa.
Akaniambia fungua hii gate, nikamwambia sifungui. Akaanza kuniambia pole. Kumwambia akaniambia pole, nikamwambia hapana, haiwezekani. Hiyo matusi umetusi mbele ya watoto wangu iwezekani. Ndio huyu jamaa anaenda huyu. Alafu nikamwambia siwezi. Mzee akatokea mwenye huyu amenitukana. Ndio mzee akamchapa na fimbo. Huyu jamaa anazoea kuhangaisha watu sana. Akienda mahali lazima apewe pesa akule. Akikuja anadanganya nimetumwa na serikali. Si unaona sasa kama sasa anaendelea kusunguka sunguka hapa. Eh? Nataka serikali iingilie katikati juu hatuwezi tukanyanyaswa na mtu kama huyu. Mbona serikali yenyewe isiingilie?
Usiki kuna student wa form 4 lakini 22 years huyu student on January 4th alienda missing, akajifanya ati wamemteki ati ni makidnappers, anatumia madhake mameso ati anataka miti omba. Mazee madhake naye jo anayemchua kumsukumia monjo boy. On January 10th akaamua kujirudisha mtaani, madhake akampeleka Njiste. After amepanguzwa kiasi na masanse akakubali yenyewe ni yeye alikuwa anajifanya, but alikuwa anataka hizo ganji kulipa fees juu kuna fee arrears. Madhake akasema hizo ni makata juu ali clear fees. Ma investigators waendelea na hizo investigations wajue alikuwa kivyake ama ana mbogi, alafu atajua ndio kudoze ndit ndi inamaanisha aje. Sana malizia na sides za Coast huko Mombasa, kuna youth anaitwa Wycliffe Mungo. Huyu tusikia alibambwa, ngori yake ilikuwa stealing, lakini ilibamba wasee kwa kotiko, alifanya kila msee akajibamba, yani alicheka yao yote. Alikuwa anashow Jajiko ati venye ni mhandsome, amedunga suti ingine ni kama alibai Kanairo, anashow hiyo Jajiko pia ni kama anatoka Kanairo. Huyo Jajiko anaitwa Vincent Adet. Lakini unajua sasa hizo ni maybe alikuwa jaribu kumuingiza huyo Jajiko. Riba yake ilikuwa ati amebambwa ati kwa sababu alidingo msupa wake uko naye kampo, alidingo KCB ATM card yake, tonji yake na sati na transcripts za zenye aliwahi kuget degree. Jajiko anadai ati hiyo kesi itaendelea, lakini huyu msee akiendelea kujitetea anasema yeye hana makosa kwa sababu huyo ni demu wake. I hope mmebambika na Sheng News kama kawa, tunapeleka na mtara riang ya mtaani, mmejibamba na Sheng ya Ghetto Radio. Huu ni Muhando hapa hivi, tupatane next time riba za mtaa. Ningependa kusema shukran sana kwa wasee wote wamekeep it locked kwa stage ya Power. Wagwan.